Muungano wa matabibu humu nchini umeishtumu serikali kwa kupuuza malalamishi yao yaliyochangia mgomo ambao umeingia siku yake ya 16. Matabibu hao walioandamana hadi katika afisi za Wizara ya Afya siku ya Jumatano wanalalamikia mishahara bora, utekelezwaji wa mkataba wa maelewano na kuajiriwa kwa masharti ya kudumu kwa maafisa wa huduma ya afya kwa wote. Wauguzi hao wameitisha mazungumzo na serikali ili kutatua mgomo unaoendelea ambao umeathiri shughuli za utoaji huduma katika hospitali.
Siku ya Jumatano, muungano wa matabibu humu nchini uliandamana hadi katika afisi za Wizara ya Afya huku mgomo wao ukiingia katika siku yake ya 16. Haya yanajiri huku mazungumzo na serikali yakiyumbayumba, hali ambayo imeathiri utoaji huduma katika hospitali za umma nchini.
Tumekuwa tukiyajadili kwa miaka 8 na ingine zaidi ya miaka 5 sasa ambayo hayajatimizwa katika gatuzi. Na sisi tunasema aje? Ni vipi tutavumilia wakati ambapo sisi tunaumia na bado tunahitajika kuwa kazini?
Matabibu hao wakiongozwa na mwenyekiti Peterson Wachira pamoja na katibu mkuu wa muungano huo George Kibore wanalalamikia kutotekelezwa kwa mikataba maelewano, kutekelezwa kwa mkataba kurejea kazini, malipo ya malimbikizi kwa maafisa wa huduma ya afya kwa wote na kuajiriwa kwa masharti ya kudumu kwa maafisa hao.
The SRC has improved the enumeration of national health workers, but they have left out the county government staffs. And I think these people are trained in the same college, they have the same skills, and they have the same knowledge. That is very discriminatory.
There can never be UHC without healthcare workers. So, Bwana President, let your people walk the talk. You promised to confirm 7,514 UHC healthcare workers, but that has not been implemented.
The agreement that they have made with the union and also healthcare workers at national and also at the counties. It is quite unfortunate that we are here now doing demonstration. Kenyans are left out without any form of treatment.
Mgomo huo umeathiri shughuli za maafisa wengine hospitalini na kuzoretesha utoaji huduma.
And these cases of misdiagnosis do not emanate from the fact that these clinic officers are not qualified. It is because of occupational fatigue. According to documents of this ministry, as we stand here today, we are supposed to have 24,000 clinic officers in the public health system. As we stand here, we only have around 6,500. So one clinic officer has to see patients for 4 clinic officers.
Matabibu wanagenzi nao wanalalamikia kutokuwepo kwa wasimamizi wao, wengi wao wakiwa wameshiriki mgomo.
We are not like all these other cadres or departments whereby you will confuse something and you will delete something from the computer or you rarua that karatasi. At the end of the day, when we make mistakes, people die. People die when we make mistakes. We need supervision, and this supervision cannot be done if our people are on strike.
Viongozi wa muungano huo wametoa wito kwa waziri wa afya Aden Duale kuandaa mkutano wa dharura ili kuangazia mgomo huo. Kasi Chandamasha, Darubini.